Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wake Rais William Samoei Ruto. Nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto amepokelewa upande wa Kakamega siku hii ya leo kanisani. Mtazamaji wangu, siku chache tu baada ya kifo chake Albert Ojwang, ambaye mnafahamu kwamba mtazamaji wangu kifo chake kinaendelea kuleta joto la kisiasa hapa nchini Kenya. Wananchi wanazungumzia, viongozi wanazungumzia na kila mtu anazungumzia kuhusu kifo chake Albert Ojwang, mtazamaji wangu, na kimeweza kurudisha William Samoei Ruto nyuma sana, vile alikuwa anajaribu kuconvince watu kwamba wamre-elect 2027, ameweza kuharibiwa sana na hiki kifo chake Albert Ojwang, mtazamaji wangu, aswa sana sana kutoka ama watu kutoka upande wa Nyanza region pamoja na Western Kenya. In fact, sikiza vile Senator Sifuna alimwambia jana.
Lazima nitasema mahali tumefika Kenya hii hakuna haja ya maneno tena. Mahali tumefika Kenya hii, we want action, we don't want words. Na nataka niseme, for me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba, kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa seli. Juzi tumeona wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet, wamepigwa, wamekatwa mikono, wamerushwa kule Nakuru. Mwingine amekufa kwenye police station ya Katitu hapa juzi. Na ndio maana nasema hiyo mkataba haina maana. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapa mbele.
Tumalizie, tumalizie, tumalizie.
Hatutashinda kila siku kuongea. Jambo la mwisho, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lazima tuseme haya maneno. Jambo la mwisho, Mheshimiwa, umetuzungumzia jinsi ambavyo wewe ukiwa kijana uchumi wa nchi hii ulikuwa unafanya kazi mpaka wewe na huyu mama mnaweza kupata kazi nzuri kule Mumias. Unaingia ukiwa teenager kwa nyumba ya 4 bedroom bungalow. Saa hii hawa vijana wako waulize, utatoa wapi kazi ambayo inakupatia 4 bedroom bungalow ukiwa kijana mdogo? Hakuna. Wameharibu uchumi na wataki tuzungumze. Lazima tutasema. Alafu mwingine anatuambia kazi ni kazi. Kazi si kazi, kazi ambayo ulipata ndio kazi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hivyo sisi tutazidi kuzungumza. Uchumi umeharibika na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment. Inawezekanaje kwa mwezi mmoja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100? Shirika la EACC tunataka uchunguze hao watu wanatoa mamilioni kila wiki. Hiyo pesa utakuta ni pesa ya hao watu mumewaibia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana seneta.
Haya, haya,
Makofi kwa Sifuna.
haya.
Mimi niseme chairman KRA, tafadhali. Wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali. Na tutalipa kodi. Lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji inapatiwa mtu ya soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi ikuwe diverted, ipatiwe soprano Mr. Yesa, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. Na me, I want you to be careful because huyu Ruto atakuharibia rekodi yako. Because wewe utasukuma watu kulipa kodi. People are very bitter wakiona hiyo kodi ikiwa misused. But they will not remember the person who is misusing. They will remember yule anachukua. So hata wewe you insist. Tell Ruto usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope. Umwambie wewe, wewe Ruto, wewe, wewe. Hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi na kurehera atimia itobosho na noe.
So mtazamaji, kifo chake Albert kimeweza kurudisha siasa zake William Samoei Ruto nyuma sana, kwa sababu alikuwa anajaribu kung'ang'ana kila wiki ama kila mwezi aweze kufika upande wa Nyanza region pamoja na Western Kenya, ili akiwa anaendelea kuwa convince wampigie kura tena 2027 ama wamre-elect 2027. Lakini inaonekana kwamba sasa hii jambo ambalo lilimtokea Albert imeweza kumrudisha nyuma William Samoei Ruto, na kama alikuwa ameenda mbele na 10 steps imemrudisha nyuma 8 steps, mtazamaji wangu, na hata itabidi haanze tena, kwa sababu William Samoei Ruto tegemeo yake nilikuambia kwamba ni mlima. Alipokosana na watu wa Mlima Kenya alienda kutegemea watu wa Nyanza region, lakini sasa kutokana na hicho ambacho kilitokea huko Nyanza, mtazamaji wangu, kimemrudisha nyuma William Samoei Ruto sana, ukizingatia kwamba hiyo ndio tegemeo yake ambayo anategemea kwamba wataweza kumsaidia kuweza kurudisha zile kura ambazo amezipoteza upande wa Mlima Kenya. Ni jambo ambalo ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia watu wa Mlima Kenya na Western na Nyanza region, unaona kwamba ni wachache sana wa Nyanza region. In fact, hata ukisema Nyanza pamoja na Western bado hawawezi wakafika zile kura William Samoei Ruto alipata upande wa Mlima Kenya. So mtazamaji wangu, William Samoei Ruto atakuwa na kibarua sana, na nilikwambia kwamba mtu kama Raila Odinga pia sio mtu wa kuaminika, kwa sababu anaweza akamruka William Samoei Ruto the last minute na akaamua kwamba atasimama pia yeye kama president 2027 iwapo William Ruto atafanya vile Raila Odinga anataka. Na obvious tunafahamu kwamba Raila Odinga atakuwa anahitaji deputy president 2027, ama hata amwambie William Samoei Ruto, kwa sababu wewe umekuwa unpopular sana, wacha mimi nisimame alafu wewe uwe deputy wangu, ama yeye Raila Odinga aseme kwamba yeye ndio atasimama kama rais. So William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, yuko na wasiwasi sana, na licha ya kuwa na wasiwasi bado wanaendelea kuharibu zaidi. Kwa kile ambacho kilimtokea Albert kimemrudisha nyuma sana. In fact, kama ningekuwa William Samoei Ruto leo, nimekuwa nikisema hivi kwa muda sasa, ningekuwa nimemsimamisha kazi kitambo sana huyu Deputy Inspector General wa polisi, akae kando kwanza kidogo, uchunguzi ufanyike, ili kama akipatikana na makosa basi aweze kuchukuliwa hatua ya kisheria, na kama hatapatikana na makosa arudi baadaye na watu watakuwa wamesahau hiyo mambo. Lakini kuendelea kukaa naye pale itaonekana kama William Ruto anamtetea kwa sababu ni wa kutoka kabila moja. So hiyo pia itakuwa inaendelea kumchafulia William Samoei Ruto. Lakini sijui una maoni gani, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.